Karibu. Sehemu ya pili tunaenda kujifunza tena aina ya makundi madogo. Yako makundi ya aina mbalimbali, lakini katika masomo haya tunajifunza makundi hasa ya uinjilisti. Tunaanza na makundi ya nyumba kwa nyumba, uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, lakini pia tuna makundi ambayo ni makanisa madogo, na pia tuna makundi ya kuleana na kuwezeshana, lakini pia makundi mkakati. Makundi haya tutayaangalia kwa undani kidogo, na tutaanza na kanuni ambayo inashikilia aina ya makundi. Kanuni namba 3 inasema makundi madogo huunganika pamoja na utu wa washiriki wake, mahitaji yao na ngazi za ushirika wao, ikimaanisha ya kwamba ukomavu na hali ya ushiriki wa kila mmoja na tabia ya kila mmoja pamoja na mahitaji yao huwaweka pamoja. Makundi ya kuleana yanahusika sana na haya yafuatayo: masuala ya kifamilia na ndoa, masuala ya maisha ya kikanisa, majifunzo ya Biblia kwa ukuaji wa kiroho, masuala ya utii kifikra katika maisha, masuala ya kikazi na kuonyana kibiblia mmoja na mwingine. Kwa hiyo makundi haya hasa hulenga mambo haya, na pengine kama yapo mengine, lakini zaidi ni kwa ajili ya kuleana na kuzidi kuwezeshana kimaisha, katika maisha ya kiroho, maisha ya kifamilia, kikazi, pamoja na nyanja zingine zote ambazo zinawaweka watu hao pamoja. Hayo ndio makundi ya kuleana. Lakini yako makundi mengine ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Makundi ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba yaweza kujifunza lolote isipokuwa huongezea vipengele vya nyumba vya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, na hasa kuongoa roho za watu. Makundi haya ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba hujaribu kukua kwa makusudi pasipo kujali jambo husika, kwa maana ya kwamba makundi haya yaweza kukua hata kufikia kwa makanisa, na yaweza kuendelea na kufanya mambo mengine mengi makubwa, lakini yakilenga zaidi kukuza na kuongeza idadi, kwa sababu yanaongoa na kuendelea kuwaleta watu wengi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo makundi ya nyumba kwa nyumba hutumia kanuni ya oikos ya kuongoa roho. Oikos ni neno la Kigiriki kwa ajili ya mtandao binafsi wa kijamii wa marafiki alionao mtu pamoja na ndugu zake, wafanyakazi wenza na jamaa wa karibu wa mtu katika jamii. Hivyo mtu mmoja na mwingine wanapoungana, kila mmoja anakuja na jamii ya watu ambao wanajuana nao katika mtandao wake binafsi, na hivyo injili hujipenyeza kwa mtu mmoja mmoja na kuwafikia watu ambao yeye ameunganika nao. Kwa namna hiyo basi, mtandao huu huendelea kupanuka. Kila mmoja anapokuja anakuwa na watu ambao wako karibu naye, na hatimaye yeye naye pia huwaleta wale na wale nao wakaleta kila mmoja na wengine. Kwa hiyo mtandao huendelea kupanuka na kazi ya Mungu husonga mbele kwa mfumo huu wa oikos. Lakini pia makundi ya nyumba kwa nyumba hutumia kanuni au mbinu ya kiti wazi, kwa maana ya kwamba kiti wazi ni nafasi inayoachwa wazi ya ukaribisho kwa kila mtu, na hatimaye mazingira huwekwa mazuri kumfanya mtu afurahie kuja na kukaa na kuwa sehemu ya kundi. Kwa hiyo hawa huunda udugu kiroho zaidi. Na tunamuona mtu mmoja anaitwa David Yonggi Cho ambaye analo kanisa kubwa duniani. Aliliunda kwa msingi wa makundi madogo ambayo lengo lake ni kufanikiwa kuwapata wabatizwa wawili kwa mwaka. Kwa kanuni hiyo mtu huyu alifanikiwa sana sana. Pia yako makundi mikakati. Kimsingi makundi mikakati huhamasika katika kuanzisha makanisa mapya na makundi ya SS ya Shule Sabato.
Lakini pia makanisa madogo, tutajifunza zaidi kuhusu hilo hapo mbeleni. Kanuni namba 4 ya makundi inasema makundi ya kuleana huwa hai kwa kipindi kifupi. Makundi ya nyumba kwa nyumba hudumu hai kwa muda mrefu. Mara nyingi makundi ambayo yanaendelea kudumisha mbele kazi ya Mungu huwa yanastawi na kukua zaidi kwa jinsi ambavyo Mungu huendelea kuibariki. Sitisha video hii na jadili yafuatayo. Ipo tofauti gani kati ya makundi ya nyumba kwa nyumba na makundi ya kuleana? Na kwa nini kipengele cha uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ni muhimu katika ukuaji wa makundi?